Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana kwenye Haya Ndio Maisha na hatua zinahusika vizuri kwelikweli. Hapa ni Machinga Complex jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala hii, na hili ni jengo la wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama Wamachinga. Nipo hapa kwa muda sana, hii ni wiki ya tatu bado nipo Machinga Complex, na kubwa zaidi ninachofanya ni kuongea na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wameamua kujiajiri na kupambana kwa namna moja ama nyingine ili mradi waende sawa na haya maisha. Na ndio maana tunakuambia haya ndio maisha. Na hapa kuna mengi sana ambayo yanafanyika katika jengo hili la Machinga Complex. Sasa leo nimepata fursa nyingine ya kukutana na mfanyabiashara mdogo mdogo ama mjasiriamali huyu ambaye yeye ameamua kufungua ofisi yake hapa Machinga Complex. Anashona nguo za kike haswa ndizo ambazo yeye anazipendelea kuzishona. Sasa nikwambie karibu sana tuweze kujifunza mengi sana kwa siku hii ya leo, kwa sababu hapa leo tutapata elimu kutoka kwa huyu ambaye leo nitafanya naye mazungumzo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani, karibu sana.
Kwa jina naitwa H4, ni mzaliwa wa Kibondo, mkoa wa Kigoma. Ni mfanya biashara na pia ni mtu ambaye anajishughulisha na baadhi ya kazi ambazo zinafahamika kama ujasiriamali. Ni mtu ambaye nafanya biashara nyingi, lakini zaidi ni ya kudalizi, nauza nguo kwa bei ya jumla na pia rejareja. Na kama kuna mtu ambaye anaweza kunipa oda, naweza nikamshonea nguo za kwa bei ya jumla na pia kuna rejareja. Kwa mfano, unaweza ukahitaji nguo yako ya cheni au ya 20U au pia ya kawaida, umeona, lakini iwe ya design na ambayo sio ya design, lakini zote zinatofautiana tu kwenye upande wa bei, kwa wingi na kwa uchache ndio utofauti wa bei. Kwa sababu nguo moja tunaweza tukaishona kwa shilingi 50,000 ikiwa ni nguo moja, na pia zikiwa nguo mbili ikawa kwenye 48,000, lakini zikiwa kuanzia pisi 100 huwa tuna bei yake pia. Na sisi ni watu ambao tunapenda kufanya biashara na kila mtu. Kama jinsi tunavyokiona hichi kiwanda ni sehemu ambapo tunapofanya biashara na ni sehemu ambapo tupo katika mkusanyiko wa watu wengi. Hapa ni Machinga Complex, ni watu ambao tunajituma kwenye kipaji hichi. Na bila hata kwenda mbali, hichi kipaji nilikipenda bila kurupushwa wala kupigwa wala kuzungumziwa chochote. Cha kwanza, nilijihusisha na biashara hii kwa 2016 ndio biashara hii nimeanza. Nilikuwa naitembelea machinga mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, nikawa napenda hiki kipaji. Ikabidi na mimi niseme vipi, mbona hiki kipaji kina pesa na watu kila siku wanaondoka na pesa. Basi ikatokea nikapata mwongozo ulio sahihi, nikapata mtu wa kunielekeza, nikalipia bili kidogo ya mafunzo, nikajifunza, hatimaye ndo nikawa fundi sahihi. Na mpaka sasa hivi biashara naifanya kwenye mtandao, na pia hii biashara naifanya nje ya mtandao, na pia na wateja ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kingine ambacho ningependa kukufahamisha zaidi katika hii biashara au zaidi ya hii biashara, kwanza ukishaitwa mjasiriamali inatakiwa uwe mjuzi wa kila aina na kila kitu ambacho unachokiona kinafaa. Hata kama kinachosha, wewe kifanye kama burudani kwako wewe ambayo haichoshi zaidi. Kwa sababu kila kitu kina changamoto. Kama biashara yangu mimi, naweza nikaletewa kwa mfano kama pisi 100, nikamwambia inahitajika baada ya siku 3 mkataba tu tushafunga, niwarudishie kazi yenu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mistake inaweza katokea, labda mashine kuharibika. Kwa hiyo utakapokuwa wewe ni fundi, inatakiwa ujue kwanza kutengeneza mashine ndio uitwe fundi. Mashine ikiharibika unakuwa uitengeneze. Unapofanya biashara hii inatakiwa na vitu kama spare, kama sindano, na pia uwe na kila kitu ambacho kimeshajitosheleza katika ufanyaji wako wa biashara. Na pia napenda sana zaidi niwe na mtu anayejua zaidi, na pia ni mtu ambaye anapenda sana kumfundisha mtu ambaye anayetaka kipaji hichi awe kama mimi, Na mimi pia niweze kunufaika endapo nikiona anafanya kitu kizuri kama hichi na kuwalisha marafiki, ndugu zangu na mashemeji kama hivyo, kwa sababu hichi ni kipaji kama kipaji chingine, japokuwa kuna watu wanaume huwa wanakidharau. Unajua mwanaume kumwambia bana mimi nashona nguo, baadhi ya masela au mabisho, unajua mimi mwenyewe nipo katika eji ya ujana, lakini katika ujana niliokuwa nao siwezi kujizungumzia kwa ubaya, hapana. Wala siwezi kujiweka katika upande wa bisho. So hizi ni kazi, na kazi kama kazi, ili itwe kazi lazima uiheshimu ile kazi ambayo unaifanya. Unaona kabisa inachosha na ambayo unaona kabisa hii kazi ni ngumu, inahitaji uvumilivu. Na pia kuna wakati mwingine huwa tunatamani tufanye biashara zaidi, ila kila mwezi huwa unakuwa na nafasi yake. Kama mnavyoona siku inatofautiana kitu kidogo, mawazo ndio yanatofautiana na pia na vitu vingine vinavyojitokeza. Kwa mfano, mimi leo nimeanza kushona nguo yangu. Baada ya kuwa nimeshona nguo yangu, nahitaji niiweke wazi ili iweze kununuliwa. Wakati mwingine ile nguo inapanda bei kulingana jinsi nilivyotengeneza ule mkono wangu. Naweza nikatengeneza nguo yangu ikiwa ina ua fulani. Lile ua ambalo nimelitengeneza nikasema hii nguo naiuza kwa 30,000. Na pia naweza nikatengeneza zaidi ya lile ua nikauza 50,000. Na pia ni mtu ambaye anapenda kujishughulisha na kila kitu. Japo tunasema kabila huwa ndio inasababisha mtu ajitume. Mimi kabila langu ni Msukuma. Pia ni mtu ambaye anajituma kwa kila hali na mali. Na pia napenda sana ndugu zangu, marafiki na masela ambao hawajishughulishi, basi wawe kama mimi. Kwa sababu kuna maisha ambayo hairuhusiwi akwepe. Unaweza ukafanya kazi ya udereva, labda kuendesha gari, baadaye ukachishwa kazi, ukaingia katika upande wa ushonaji kwa sababu una fani nyingi, ukashona. Labda fani ya ushonaji ukawa haujaipenda. Pia kuna kazi tu nyingi. Inatakiwa ujifunze kubeba zege. Yaani inatakiwa ujifunze kila aina ya kazi. Basi wewe huwezi kuwa maskini na huwezi kusema umekosa pesa. Ndio maana kazi mimi hii nimeipenda sana, kwa sababu mimi ni chief, napika chakula maarufu tu na tena kwa pesa kubwa sana, na alikwa na kila sehemu, nafanya vitu vingi sana. Pili, ni mtu ambao nilikuwa napenda sana katika upande wa ujenzi. Yaani sichagui kazi kiufupi, na kazi nyingi ambazo zinajulikana ni halali mimi nimezifanya sana, na pia na kazi nyingine ambazo sijazifanya basi zinajulikana ni halali, natamani nijifunze kwa kila kukicha. Na kipaji siku zote hakinyimwi. Kipaji ni nia na kipaji ni mapendekezo. Mimi napenda sana kuwakaribisha, nipo Ilala Machinga Complex. Najua ni sehemu moja sana ambapo ni maarufu sana Dar es Salaam hapo. Ukifika tukiuliza Machinga Complex iko sehemu gani, ni rahisi sana kuelekezwa.
Haya, hivi ndivyo ilivyo ambavyo inafanyika hapa Machinga Complex. Kazi ni nyingi, na kama unataka kujifunza mambo mengi haswa yanayohusu ufundi, basi ukifika Machinga Complex hapa Ilala jijini Dar es Salaam ni rahisi sana, kwa sababu utajifunza vingi sana. Utajifunza kushona viatu, utajifunza kutengeneza viatu na utajifunza vitu vingine vingi tu ambavyo vitakuwezesha wewe kupata fedha kwa njia zile ambazo za halali. Na hiki ndicho ambacho kinafanyika hapa. Watu ni wengi kweli kweli katika jengo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam. Nataka nifahamu pia historia nzima ya wewe kuanza kujifundisha ufundi huu wa ushonaji wa nguo na nini haswa ambacho kilikuvuta. Niambie hilo.
Nataka niwaambie mwanzo wa maisha ya kujifunza mpaka nikawa fundi. Baada ya kuwa nimependa ujasiriamali wa ufundi, pamoja na biashara yake. Nilikuja Machinga 2016 nikiwa na marafiki. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mauridi na pia ni fundi. Nilimkuta akiwa anafanya kazi kwa ndugu yangu ambaye anaitwa Jose. Baada nimekuta nafanya biashara ile, na mimi pia nikawa nimeipenda, nikatamani kujua zaidi. Pia nikasema mbona kama vile biashara ina mzunguko. Yaani unajua katika changamoto ya business hii na ufundi huu una changamoto yake. Akanambia una faida kubwa sana endapo ukiwa mvumilivu. Nikasema sawa. Basi kuna mashine moja ambayo huwa inakuwa ni ya kwanza kujifunza kabla hujafikia katika mashine hizi 20U. Kuna mashine inayoitwa butterfly ambayo unatumia kupekecha, ambayo hiyo butterfly huwa tunawanunulia kama zawadi wakina mama, kuepukana na zile sindano kushona nguo yote iliyochanika kidogo katika hitrafu, tunanunua labda wakina mama kuwatunza kwenye sherehe, ambazo sasa hivi ndio zinasababisha nguo zetu tunazozivaa ndio zinatupa heshima hapa mjini. Nikawa nafundishwa kuna ugumu wa uelewa. Ukiwa na kichwa chepesi unaweza ukatumia muda wa mwezi mmoja, hata wiki mbili, wiki tatu. Lakini hata kama wewe ukiwa na kichwa kigumu lakini unahitaji kuelewa zaidi katika upande wa butterfly, kujua tu kuitumia, kuicontrol, unaweza kutumia miezi miwili kuicontrol. Ukipewa nguo unaweza ukaiunga. Na kuna ukataji wa nguo, kuna off shoulder, kuna kila nguo ina ukataji wake, ambazo tunasema nguo haina fundi kama fundi. Siku zote hawezi kujua mshono bila kupata ramani ya ile nguo ndio aweze kukata kupitia ramani. Kwa hiyo fundi huwa anashona nguo kutokana na ramani. Na ujuzi wa fundi ni pale anapokuwa hajui kitu anataka kijue. Huo ndio ujuzi ambao anatakiwa aufanye kama fundi. Lakini katika ufundishaji na uzoefu wa kujua ili uweze kufikia ratiba ya kuwa fundi, inatakiwa uwe happy, yani uwe na furaha na pia ujue unafanya nini. Hicho ndio cha kwanza. Na kinachofuata, ukiwa una nia, na kama Mwenyezi Mungu atakujali, atakupatia yule mtu atakayekuwa na kufundisha, atakuwa yupo vizuri zaidi, akupatie mwalimu mwelewa zaidi. Ukishatoka katika upande wa butterfly, kuna mashine nyingine ambazo zinaitwa, zina majina tofauti tofauti. Kuna 20U, kuna cheni, kuna beblock ambayo inatengeneza urembo au design, kuna overlock ambayo pia ina muundo kama beblock, na pia kuna mashine kadhalika na za kushonea viatu na za combat tofauti tofauti, lakini zote ni mashine. Lakini sio kwamba kujua butterfly ndiyo kujua mashine ya 20U, kwa sababu butterfly unaweza kufundisha kwa 150,000, 20U kafundisha mpaka milioni 1. 20U. Hii mashine ya 20U ina maua mengi sana ambayo unaweza kujifunza mpaka ndani ya mwaka mmoja, na gharama ya mafunzo kila aina unavyotaka wewe ujue zaidi inaweza kufika mpaka milioni 2, milioni 1 ndani ya miezi 6 unakuwa unalipia, kwa sababu inatakiwa uwe na mkono mwepesi na uwe na idea kila nambari 1 mpaka nambari ya mwisho uijue, ndio kamilike kuwa fundi. Kwa sababu hiki Ni kipaji kikubwa sana ukiwa na uvumilivu na ukiwa unajua wewe ni nani. Hicho ndio kipaji kikubwa pekee. Na kingine ambacho ningependa unufaike nacho zaidi ni sikunyime. Ukikutana na mwalimu basi na wewe pia kuwa mvumilivu. Kuna changamoto. Na pia hata kama unafundishwa usiwe na msemo wa kusema nitajua endapo akinifundisha. Kwa sababu naambiwa hivi, mfanyakazi hawezi kuwa tajiri bila kujiajiri. Basi endapo unapokuwa unafundishwa, mwalimu wako akikohoa akienda chooni, basi fanya kama unafanya kama alichokuwa nakifanya, bora haribu aje tengeneza au upate hasara kutengeneza mashine, ndio unakuwa na obi zaidi. Unapokuwa umeingia hasara ndio unakuwa na movement au unakuwa na hasira ya kujua kile kitu. Hata kama angekuwa ana hasira kiasi gani, basi wewe utajua. Ambao ni chain stitch tunazungumzia. Hapa tunazungumzia 20U. Baada ya kuwa tumetoka kwenye 20U ndo tunaingia katika upande wa chain stitch, ndo tunachokifanya. Na mashine yetu ya chain stitch pia ina maua ambayo inachora zaidi. Pia inachora logo. Inachora logo zote, lakini ina utofauti wa ulandaji wake, yani jinsi inavyofuma, inavyotengeneza design kile kitu unachokihitaji. Umri wa ufundishwaji unaanzia utotoni kama miaka 6, 7, 8. Ndio kipaji ambacho unaweza kuanza nacho. Kuanzia hapo kuendelea mbele, hata kama we ni mzee hujachelewa, imradi ukiwa hai. Kuna lens, ukiwa uoni jinsi ya kuweka uzi.
Hizi ni hatua ambazo zinapigika sana hapa Machinga Complex Ilala jijini Dar es Salaam. Nipo na moja kati ya mafundi wa nguo ambaye anapendelea sana kuzishona nguo za kike, na hapa nataka kujua kwa nini unapendelea kushona nguo za kike haswa, sababu ni hipi? Pengine uniambie.
Wateja wangu wengi sana ni wanawake, na kama unavyojua wanawake mitindo yao huwa ni mingi sana, yani sana zaidi ya sana, na hiyo mitindo yao ndio inatufanya sisi tuitwe mafundi. Ingali pia na wanaume tunao wengi ambao wanataka suti, nguo za kudalizi maua, pia wanahitaji kacha zenye urembo fulani wanaume, lakini wateja zetu wengi sana ni wanawake. Na kwa nini wanawake wanakuwa ni wateja zetu zaidi? Kwa sababu ukoo huwa unakuwa kupitia mwanamke. Ndio chanzo kinachosababisha wanawake wakawa wateja zetu wengi sana, kwa sababu mwanamke ndiyo familia, na mwanamke ndiyo anayeongeza majukumu, na mwanamke ndiyo anaongeza mpaka pesa. Yaani mwanamke ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana, na mwanamke ndiye anayetoa riziki. Naweza nikashona nguo moja ya mwanamke nikamwambia, bwana, nguo yako hii ina kama 50,000, akanipa. Kesho akamwita labda mme wake, mme wangu nahitaji nguo fulani hivi na hivi tuvae ambayo inafanana. Basi wakashona, lakini mteja wangu ni mwanamke. Kwa katika biashara zote tunazozifanya ni wanawake ndio wanatuweka katika ubize, na biashara yangu nyingi nayoifanya na ushonaji wa nguo zote nyingi ni za wanawake.
Siwezi kusema tukua za wanaume ni nyingi, hapana, ni za wanawake. Na hata haya mafunzo pia na kupenda zaidi nimepitia katika mfumo wa wanawake, ndio maana nimependa zaidi, kwa sababu ni mtu mwenye mbinu kubwa sana. Na hata sasa hivi mtu anaweza kuniletea nguo ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, mimi ni fundi, lakini ile nguo siwezi kujua kuishona bila kuiona. Basi atakayeniletea ile design na mshono ni mwanamke. Kwa nguo zangu nyingi nazoshona ni za wanawake, ndio nazoshona. Na pia kuna changamoto nazozipata, naweza nikampima hivi, akaja akasema mimi sitaki hivi, nipo tayari nikuongezee pesa. Kumbe ile nguo ishakatwa, na unapokuwa umekata nguo ukirudia akisema anataka iongezeke upana, kama vile vitambaa vimepotea, kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu mteja wa kike huwa ni rafiki kwa upande ule tu, mkiwa mnaelewana, mkipishana katika maelewano tu, kila kitu kimefanyaje, kimekwisha. Lakini naombeni tuwe wavumilivu sisi mafundi. Lakini kingine nachosema, ukiwa ni fundi mjasiriamali, japo tuna tatizo moja ambalo lipo mtaani mpaka kesho, kuwa sisi mafundi ni watu ambao tunaharibu malengo ya mnunuaji wa kitu kinacholetwa katika upande wa ushonaji. Mimi naweza nikasema hapana, kwa sababu sisi wenyewe tupo na mawazo makubwa sana. Nguo yako tunaitathmini, upo hivi, upo hivi. Yaani naweza nikasema kama unavyomwona rais anavyofanya kitu na kiona kirahisi, basi ujue chini kuna kitu kilichokaa kwenye hisia ambacho kinafanya kazi kwa masaa 24, na sio kimoja tu, inatakiwa vile viwe vingi ili viweze kuwa rahisi. Kwa sababu tambua wewe unakuja kuniletea nguo uko peke yako ndio nakuja, lakini tambua hapo zaidi ya milioni nitapata teja 30 40, na mimi ninachotaka ni pesa. Utaleta nguo yako nitakushonea kwa muda, tutaelewana. Kuna umeme kukatika, kuna kuumwa, kuna dharura. Kwa pale nitakapokuwa nimekuandikia na dharura, si dharura nyingine ikitokea, tunavumiliana. Wakati mwingine unaweza kataka, oh, nguo yangu hivi na hivi na hivi, nguo yangu hivi na hivi na hivi, unanipa 20,000, unaniletea mazoea. Kumbe biashara haihitaji mazoea. Kwenye mazoea tuweke mazoea ambayo sio ya biashara. Nikikutajia bei, ukisema punguza na kupunguzia, basi unaponipa advance, nipe advance ambayo inanifanya mimi nikushone. Wewe nguo unanipa za milioni 1, unatoa advance 200,000, alafu na mteja amekuja akanipa pesa ya kutosha, labda ni mwingine kaja kama huyo akanipa mzigo wa milioni 1, alafu akanipa 900,000. Wewe lazima kidogo nikuweke pembeni kidogo ili nikucheleweshe, ili nikwambie bwana hela yako ilikuwa ni ndogo, nipate mtaji huku ili nipate kula. Maana wakati mwingine anaweza kukushonea afu kesho ukampeleka mtoto hospitalini. Mimi sijalala njaa ukampeleka mtoto hospitalini. Kwa hiyo tunakuwa wote tunauguza. Kwa hapo tuna changamoto kidogo hapo. Kwa hiyo ukileta hela, ukiniletea nguo njoo na hela yako ya kutosha, ili niache kazi ya watu, nifanye kazi yako. Hicho ndio ninachotaka mimi. Ukiniletea nguo yako niletee na pesa ya kutosha. Kama una pesa ya kutosha, tambua kuna dharura za mbele zinazokuja na nitakuwa natamani. Mimi lazima niwe na matamanio. Sasa hivi unaweza kaja hapa sasa hivi nikakwambia nguo 50,000. Mwingine akija akipenda zaidi, ukitaka ukaniambia nikupunguzie, akija mwingine akasema ni 70,000. Naweza nikaacha kukuuzia nikamuuzia ile pale, kwa sababu unakuwa hujatulia katika maneno yako. Kwa biashara cha kwanza haihitaji mazoea. Mazoea siyataki na hahitaji mazoea. Japo kwa kuna uvumilivu, lakini katika upande wa kazi tuvumiliane, na kuna hitilafu, lakini tuwe makini. Namba yangu ya simu ukitaka kujua na ukitaka vitu vingi zaidi uvijue, niwe mwalimu wako, niwe mjuzi wako zaidi, hata kama mnajua. Namba yangu ya simu 06 9 32 10 877. Naweza nikairudia 06 32 1 0 877. Hiyo ndo namba yangu ya simu.
Jina langu naitwa HPO, yani ndo maarufu Machinga Complex au Rasta moja.
Haya ndio maisha ya Watanzania, na vijana wadogo sasa hivi ndio ambao wako kwenye pilika pilika kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanapiga hatua moja ama nyingine kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, na wengi sasa hivi wameamua kujiajiri. Na kama unahitaji kujifunza kitu, ukifika Machinga Complex hapa Ilala jijini Dar es Salaam, basi unapata fursa nzuri sana ya kuweza kujifunza utaalamu mbalimbali. Na usikate tamaa na usiendelee kukaa mtaani kwamba unahisi pengine labda umekosa kitu cha kufanya. Ukifika Machinga Complex kuna vitu vingi sana. Pengine wiki ijayo pia tuone ni nini ambacho tutakuwa nacho kwenye Haya Ndio Maisha. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani. Kwa leo nafikia mwisho, mpaka wakati mwingine tena, endelea kutazama Hope Channel Tanzania. Mungu akubariki.